Hata kukufukuza. Kwa sababu gani? Umemkubali Yesu ya kuwa ni Kristo na Mwokozi wa maisha yako. Watawanyanyasa, watawakemea, watawapiga, watawaua. Zipo nchi ambazo hata jina la Yesu hawalitaki kulisikia, na endapo utalisikiwa tu, basi wewe ni kifo moja kwa moja. Bwana Yesu atusaidie. Sijui tunaelewana? Somo linasemaje? Kujiandaa na safari ya mbinguni. Hakuishia hapo Yesu akaendelea na kusema, ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Ndivyo ilivyo leo, manabii wengi wa uongo, watumishi wengi wa uongo wanawadanganya wanadamu, wanawadanganya wanadamu. Wanakwambia huku Kristo yupo, wanakwenda wanaambia ukifanya hivi, yani hawana tofauti na waganga wa kienyeji, hawana tofauti. Badala ya kuliamini jina la Yesu wanaamini vitu ambavyo sivyo. Badala ya kuliamini jina la Yesu ambalo ndilo Mungu aliyotupatia, wanaamini vitu vingine, wanaamini mambo mengine. Hawana tofauti na waganga, kwa sababu unapokwenda kwa mganga anakwambia chukua hii, kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivyo. Unapokwenda kule anakwambia fanya hivi. Kuna utofauti gani? Wakati jina tulilopewa ni jina kuu lipitalo majina yote, na Biblia inasema kwa jina lake Yesu tumepata vyote. Kwa nini uende kule ukapewe vitu hivyo? Maana yake ni nini? Biblia imeshasema watatokea manabii wengi wa uongo, watawadanganya wengi. Somo linasemaje? Somo linasemaje? Kujiandaa na safari ya mbinguni. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tutakwenda kuona dalili ya mwisho zaidi ni ipi? Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Je, wanafunzi walimuuliza, tuambie mambo haya yatatokea lini? Tuambie. Yesu akaanza kufafanua, kuwaeleza, mtakapoona jambo hili, mtakapoona jambo lile, mtakapoona hivi, mtakapoona hivyo, ndivyo mtakapotambua ya kuwa ndio ule utungu unaanza, ndio yale mambo yanaanza hivyo, ndio ule mwisho ndio unaanza hivyo, ndivyo unaanza hivyo. Haya ni mambo ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Haya ni mambo Yesu anatuambia siku ya leo. Haya ni mambo ambayo Yesu anasema na sisi mchana wa leo, anatukumbusha. Yamkini tumejisahau, yamkini hatujui, yamkini aidha tumejua, lakini maisha ya dunia yametuchanganya. Tumepunguza upendo wa awali wa kumpenda Mungu. Tumepunguza upendo wa kwanza wa kumtafuta Mungu kwa sababu ya mambo ya dunia, kwa sababu ya maisha ya leo. Lakini Yesu anatukumbusha mchana wa leo, lakini Mungu anatukumbusha mchana wa leo kwamba yale mambo ambayo yatakayopata ulimwengu, dalili zake ni hizi, vitu vyake ni hivi, tunatakiwa tufanyeje? Anatueleza siku ya leo. Wanadamu wengi tunahangaika, wanadamu wengi tunadanganyika na mambo ambayo yanayotokea katika ulimwengu huu na mambo ambayo yanayoendelea kutokea katika dunia hii. Utandawazi unatudanganya, mabadiliko ya dunia yanatudanganya, na yamkini hata wengine wanadiriki kusema, alisema atarudi, atarudi, mbona mpaka leo hajarudi? Anakusubiri wewe.
Ubadilike. Ubadilike, kwa sababu Mungu hapendi kumuona hata mmoja akipotea. Hapendi kumuona. Hapendi kumuona. Somo linasemaje? Ule mstari wa 24. Biblia inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Yesu bado anaendelea kuwaasa wanafunzi wake. Yesu bado anaendelea kutuasa, kutukumbusha. Anasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Ndiyo, umesimama katika kweli, umeomba miaka mingi, e Mungu nipatie mume, e Mungu nipatie mke, e Mungu nipatie mtoto. Umesimama katika njia ile ambayo Mungu anaitaka, lakini rafiki yako, swaiba wako, jirani yako akakwambia, wewe umeomba miaka mingi, hebu twende sehemu fulani pale, ukionana na pasta fulani, ukionana na nani, ukionana na yule, yani hapo hapo unapata, hapo hapo shida yako inakwisha. Unafika kule unaambiwa fanya hivi, nenda hivi, kafanya hivi, kapake hivi, fanya vile. Biblia inasema hata wateule pia yamkini watavutwa, watavutwa. Kwa sababu gani? Eti pale kuna muujiza. Shetani naye pia ana muujiza. Shetani naye pia ana muujiza. Kwa sababu Farao kama Farao hakuweza kubadilisha zile fimbo zikawa nyoka. Si aliweza? Farao kama Farao hakuweza kufanya na mambo mengine? Si aliweza? Kwa hiyo usidanganyike na muujiza. Usidanganyike na miujiza hiyo, maana hata shetani naye ana miujiza yake. Biblia inasema kwa maana watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Yesu anasema tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu, kama vile umeme. Hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Sijui tunaelewana? Somo linasemaje? Kujiandaa na nini? Kujiandaa na safari ya mbinguni. Je, dada yangu, kaka yangu, umejiandaaje na safari ya mbinguni? Umejiandaaje? Au ndio na wewe miongoni mwa wale wanaosema alisema atarudi, mpaka leo hajarudi? Ndiyo miongoni mwa hao. Lakini neno la Mungu linatuambia nini siku ya leo? Kama vile umeme utokavyo huku na kwenda huku, ndivyo itakavyokuwa siku ile ya kuja Mwana wa Adamu. Ndivyo itakavyokuja kuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana? Sijui tuko pamoja? Yesu aliona hayo yatatokea, na ndiyo maana aliwaeleza wanafunzi wake. Yesu aliyaona hayo, ndiyo maana anatueleza mimi na wewe siku ya leo, na wewe unayesikia sauti hii, anatukumbusha ya kwamba tumejiandaaje katika safari ya kumpokea yeye. Tumejiandaaje katika safari ya kwenda mbinguni? Tumejiandaa vipi?
Umejiandaa vipi? Nikatangulia na kusema unapokwenda kwa wazazi, unapokwenda kwa rafiki yako kumtembelea mtu, ni lazima ujiandae. Au unaposikia mtu fulani anakuja kwako, ni lazima uweke mazingira mazuri. Ni lazima ujiandae ili yamkini atakapofika aweze kuona mazingira yako vizuri. Si ndio? Si ndio? Unapopata taarifa ya askofu, unapopata taarifa ya mchungaji, unapopata taarifa ya mzee wa kanisa kwamba bwana, wiki ijayo nitakuja kukutembelea, utaacha vitu shagara bagara, si ndio? Utaacha vitu shagara bagara, si ndio? Kwamba kikombe kitakuwepo pale, sijui hivi, sufuria zile ambazo hazijaoshwa wiki ziko pale, sijui nini, si ndio? Lazima utafanya nini? Lazima utafanya nini? Maandalizi, ili kujiweka tayari kumpokea yule mgeni ambaye aliyekupa taarifa ya kuwa nitakuja. Mgeni anapokuja anapokupa taarifa nitakuja, huwezi jua atakuja muda gani. Huwezi jua. Anaweza akakwambia nitakuja saa 5, akaja saa 2. Anaweza akakwambia nitakuja asubuhi, akaja mchana, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo huwezi jua mgeni anafika kwako saa ngapi. Mathalani kashakupa taarifa kwamba nitakuja. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe, ni jukumu langu mimi kuweza kujiandaa na yule mgeni ambaye atakayekuja. Bwana Yesu apewe sifa. Somo linasemaje? Somo linasemaje? Kujiandaa na safari ya mbinguni. Waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ile ya 3 ule mstari wa 3. Biblia inasema, mkijua kwanza neno hili, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, ndio wale niliosema watakaosema, hey, tulisema atakuja, mbona mpaka leo hajaja? Mbona mpaka leo hajaja? Ndio hao wanaitwa watu wa kudhihaki. Ndio hao watu wanaitwa wa kudhihaki. Utakuja. Wengine wanasema utakuja kama Yesu aliyosema atarudi na mpaka leo hajarudi. Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuate tamaa zao wenyewe na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu wapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo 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 hivyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili, ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligaribishwa na maji ikaangamizwa. Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto. Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu. Wanadamu wanaomcha Mungu, si ndio?
Hapana.
Na kuangamia kwa wanadamu wanaomcha Mungu, si ndio? Wanaomcha Mungu, si ndio?
Wasiomcha Mungu.
Wasiomcha Mungu kuangamia. Kwa hiyo nchi imewekwa akiba kwa ajili gani? Kwa ajili gani?
Nchi imewekwa akiba kwa ajili gani? Biblia inasema kwa ajili ya moto na wanadamu wote wasiomcha Mungu. Wanadamu wote wasiomcha Mungu. Je, kwa katika hao wanadamu, je, wewe uko upande gani? Wanaomcha Mungu au wasiomcha Mungu? Na sio kumcha Mungu kwa maneno, hapana. Sio kumcha Mungu kwa maneno. Sio kumcha Mungu kwa maneno. Nimeokoka, alafu ukiwa huko mafichoni unafanya vitu visivyompendeza Mungu. Biblia inasema ole wako. Ni heri uwe baridi ijulikane moja kuliko kuwa vuguvugu. Neno la Mungu linasema utatapikwa. Bwana Yesu atusaidie. Somo linasemaje? Somo linasemaje? Kujiandaa na safari ya mbinguni. Umejiandaaje ndugu yangu? Umejiandaaje dada yangu, kaka yangu? Tunasikia vifo kila siku. Leo kafa huyu, kesho kafa yule, kesho kutwa kafa yule. Je, wewe zamu yako ni lini? Unajua siku yako ya kufa? Wapo wale ambao watakaopata neema mpaka Yesu atakaporudi, lakini wapo wale wengine ambao kufumba na kufumbua watakuwa safari yao ndio imeishia hapo. Je, mimi na wewe tuko miongoni mwao? Tuko wapi? Ni kujiuliza. Usione sababu ya uzima uliokuwa nao basi ukasahau kabisa. Usione afya uliokuwa nayo basi ukajisahaulisha kabisa. Hapana. Wao wanaotangulia mbele za Mungu si kwamba wanapenda, sio kwamba wanapenda. Laiti kwamba ingekuwa inafahamika kwamba fulani anakufa kesho, sidhani kama kuna mtu angekufa, kwa sababu kila mmoja angekimbia, si ndio? Si ndio? Kitu hicho kimefichwa. Kama kimefichwa, ni jukumu letu sisi kuyaandaa maisha yetu, ni jukumu letu sisi kutengeneza na Bwana, ni jukumu letu sisi kuacha uovu, kuacha dhambi ya aina yoyote ile. Bwana Yesu atusaidie. Sijui tunaelewana? Unasema mbele za mchungaji, oh, unajiona mtakatifu, unajifanya mtakatifu, kumbe ukiwa huko unafanya vitu ambavyo visivyompendeza Mungu. Tunaweza tukajidanganya na haya kwamba tunamtumikia Mungu na kumfuata Yesu, kumbe tukiwa peke yetu huko tunafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Tunafanya mambo yasiyompendeza Mungu, mambo mabaya kiasi kwamba hata yule mtu wa mataifa ana nafuu, hata yule mtu ambaye asiyemjua Mungu ana nafuu. Mambo ambayo unayofanya wewe, ambayo unajiita eti nimeokoka, unajiita eti ninakwenda mbinguni. Mbingu gani hiyo utakayoingia? Mbingu ipi hiyo utakayoingia wewe? Mbingu gani? Mbingu gani hiyo ambayo utakayoingia wewe, ambayo unaambiwa acha dhambi, wewe unang'ang'ana? Wengine wanadiriki, ukiwakemea ndio wanaama kabisa na kanisa, wanaondoka kabisa. Ah, Bwana, wale wamezidi, kila siku ni hivi na hivi, kila siku ni vile. Ah, bora niende huko. Nenda tu huko. Biblia imeona wachungaji hao, imewaona wasiokemea dhambi, wanaofunika funika, wanaojali matumbo yao. Biblia inawaita wachungaji hao ni mbwa wenye choyo sana, wanaojali matumbo yao kuliko kujali ile kazi ambayo Mungu aliyowaitia, kuliko kujali ile kazi ambayo Mungu aliyowaitia. Wanajali faida, kwamba nikimsema yule mzee wa kanisa kwamba ni mzinzi atahama, na yule ndiyo mchangiaji mkubwa katika sadaka. Nikimsema yule Kwamba yule nini, hivyo vitakupeleka wapi? Bwana Yesu atusaidie. Sijui tunaelewana? Somo linasemaje? Somo linasemaje?
Kujiandaa na safari.
Lakini Yesu aliwaona watu hao, anasemaje juu ya hilo? Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 21 sura ile ya 27. Ufunuo sura 27, Ufunuo sura ya 21 mstari ule wa 27. Biblia inasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Hakitoingia chochote kinyonge, hakitoingia chochote kinyonge. Ufunuo 21:27. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo. Na nini? Na nini? Unajua tunafurahia sana maendeleo, tunafurahia sana utandawazi, si ndio? Tumeletewa simu kama hizi. Simu hizi zimeletwa si kwa sababu ya kufanya maasi, sio kwa sababu ya kumchukiza Mungu, sio. Biblia inasema na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, na wala yeye afanyaye machukizo na uongo. Umepigiwa simu, halo, uko wapi? Niko Mbagala. Niko wapi? Mbagala. Kumbe wewe upo Mwenge. Unamwambia mtu uko Mbagala. Huo ni ukweli, si ndio?
Hapana, ni uongo.
Wewe ukisema unasema uongo mtakatifu. Hakuna cha uongo mtakatifu. Eti kuna uongo mtakatifu?
Hakuna. Hakuna.
Hakuna. Uko wapi dada? Ah, niko huku Maji Matitu. Kumbe ndio kwanza unatoka nyumbani. Kwani mtu ukimwambia kweli, ukweli kuna hasara gani? Japo ukweli una gharama. Ukweli una gharama. Kwani mtu ukimwambia ukweli, ukweli una gharama.